بشر تنتشرون. فسبحان الله، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
SHEIKH MUHAMMAD ISMAIL BAYILE almarhum, Mwenyezi Mungu amfungulie sehemu ambayo kwamba iko. Alizaliwa kwanza katika huu mji wetu wa Republique Democratique du Congo. Alizaliwa tarehe 5 ya mwezi wa 5 wa mwaka 1955. Katika umri wake kuna 5 5 5 5. Kuna kisababu ya hizo tano.
Tutalijua baadaye insha Allah taala. Alipata elimu yake ya kizungu kama vile watoto wetu wote wanasoma primaire, na alisoma primaire na hivyo hivyo akasoma secondaire katika masomo anaita Lupaya. Na huyo huyo almarhum, kijiji ambayo kwamba aliozaliwa sana ni hapa wanaita Mamba Kasenga. Sisi wote hapa ni watoto wa Mamba Kasenga, wote hapa. Kule nyuma Bianifa, sisi wote Mamba Kasenga. Ndio kwenye huyo ambaye kwamba sababu ya sisi kutana na hapa ndio kule ambao kwamba alikokutoka kule Mamba Kasenga. Kwa mwaka 1969 baba yake almarhum Sheikh Ismail Baile bin Mzila Kulima, ndio baba yake huyo Mzila Kulima, yeye ndiye alikuwa mwalimu wa almarhum Ismail Baile. Baba anamsomesha mtoto wake, ye mwenyewe kajilindia na mtoto wake.
Naam, namjua sana,
Baada ya hapo Sheikh Ismail Baile akapita kwa mkono ya almarhum Sheikh Haruna Bashir.
alikuja hapa nyumbani.
Sheikh Haruna Bashir ambaye kwamba tulimuona Goma hapa na kashafariki, alimsomesha hivyo hivyo Sheikh Ismail Baile. Kidogo Sheikh Ismail Baile akatoka hapo akaenda katika mji wa Kigoma, akakutana na Sheikh ambaye kwamba anamuita Sheikh Alfani Kiumbe ambaye kwamba ni maarufu sana kuanzia Kigoma mpaka Dar es Salaam. Huyo mzee yeye pia akamfundisha vitabu karibia tatu. Kitabu cha kwanza kilikuwa ni Sahih Muslim, Sahih Bukhari na hivyo hivyo na Tafsiri al-Quran ya Imam Ibn Kathir. Kuanzia hiyo muda mpaka leo hakujakuwa mkongomani ambaye kwamba alifasiriwa hiyo kitabu ya Ibn Kathir kama almarhum Sheikh Muhammad Ismail Baile. Alikuwa anajua kuanzia alifu mpaka ye ya Qur'ani nzima kupitia huyu mwalimu ambaye kwamba tunamtaja jina hapa kama vile Sheikh Sefu alizungumzia. Kwa hiyo Waislamu, hii ndio wanaita wilada. Wengine wanaharamisha kitu, hawajui kama jina nini na mambo ndani ya hiyo jina nini. Hapa tunazungumzia wilada ya Muhammad Ismail Baile, kama vile kila siku tunamzungumzia wilada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mtu ana wilada yake. Kila mtu ukitaka tunazungumzia wilada yako, na hapa tuko tunazungumzia wilada ya almarhum Muhammad Ismail Baile. Na alipofika Sheikh Hassan Thabit Kiato, ambaye kwamba huyo ni mwanafunzi mwingine ambaye kwamba yeye alimfundisha Sheikh Muhammad Ismail Baile, baba yake sasa na Ismail Baile alimkabidhi Sheikh Kiato.
Anaishi Kinshasa.
Sheikh Kiato akatoka nayo huko sehemu alikokuwa, wakenda naye mpaka mji wa Bujumbura. Sheikh Ismail Baile akafanya vile mambo yake katika mji wa Bujumbura. Hakuna anayemsahau marehemu Ismail Baile katika mji wa Bujumbura kielimu. Kielimu leo Bujumbura ukauliza mtu ambaye kwamba ana akili anamjua Muhammad Ismail Baile, Mungu amweke sehemu pema ambaye kwamba yuko. Kwa mwaka 1979 inakutanana na mwaka ambaye kwamba mimi nilizaliwa. Alhamdulillah, mwaka yangu leo sina jinsi ya kuweza kufasiria hata ingalao aya moja ya yule ambaye kwamba kashafariki. Ashafariki, lakini mimi leo sitoweza kuifasiria mambo ambayo kwamba yeye alikuwa anawafasiria watu. Alirudi nyumbani Kasongo Mamba Kasenga katika hiyo mwaka, wakamkabidhi msikiti mkubwa wa hapo Kasongo, yeye akakuwa imamu wa huo msikiti. Huyo mwalimu ambaye kwamba alimrudisha huko alimnunulia baadhi ya vitabu, na baada ya kumnunulia hizo baadhi ya vitabu, yeye mwenyewe almarhum Muhammad Ismail Baile akaanza kujifundisha yeye mwenyewe. Baada ya kutoka huko, yote yaliyokuwa ya ziada yeye mwenyewe Akajifundisha. Baada ya hapo, kwa hiyo mwaka ambaye kwamba mimi nilipozaliwa, almarhum Muhammad Ismail Baile akatoka akakuja katika mji wa Bukavu. Toka huku Kasongo akakuja katika mji wa Bukavu kwa mwaka 1982, 1982, akakuja hapo Bukavu. Lakini kwa hiyo kwa kuonesha kama fitna haikuanza hii karni, fitna ilianza zamani sana, zamani sana. Wakampandia fitna. Walompandia fitna haikuwa ni maamuma, ilikuwa ni mashehe wenzake wakampandia fitna katika mji wa Bukavu. Fitna yenyewe ya nini? Ya kusema anakuwa na power, anakuwa anatosha watoto wanatoka Bukavu wanakwenda Masri, wanakwenda Sudani, wanakwenda Libya.
Anakwenda Libya.
Wenzake walimu wakampandia fitna. Walipompandia fitna, ikabidi hata wamuue, ikabidi atoke. Alipotoka, na ndo wahubiri wanakuambia anayekufukuza kwa mgongo anakupeleka mbele. Ndio kama vile walipomfukuza yeye, walimsukuma sehemu ambayo kwamba anakwenda kujidhihirisha yeye mwenyewe. Na hivyo hivyo ndio Mwenyezi Mungu anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, ukachukia kitu huenda hiko kitu ni kheri kwako.
Huwa khairu
Kama vile walimpatia fitna hapo, akaona hii fitna hii mbaya hii, wache nitoke, akaenda akapata kheri sehemu alipokuwa. Alikimbilia wapi? Alikimbilia katika mji wa Uganda, katika kijiji cha Kasese, district ya Kasese, kufrontier na Uganda, watu wa Kasindi.
Kasisi.
Kasindi unakwenda unafika Kasese, kutoka Bukavu mpaka huko Kasese, ndo alienda akajidhihirisha huko. Ndio kama vile hapa katika mji wetu wa Goma tunamuoneaga Sefu, lakini akaenda sehemu nyingine wanamuona kama yeye sijui ni wa aina gani, lakini maadamu tunazoeana naye sisi tunamdharau tu, lakini mji mwingine yeye Mwalimu Sefu wanampatia thamani yake. Hapo alipokuweko habari yake ikasikilikana katika mji wa Dar es Salaam. Huko Dar es Salaam wakampigia simu, wanasema na sisi tunakuhitaji katika huu mji wetu wa Dar es Salaam. Basi almarhum akakwenda Dar es Salaam na nusu ya watoto wake wakakwenda huko Dar es Salaam, akaenda yuko anajidhihirisha kidogo, akarudia Nairobi. Hapo Nairobi akakuwa yeye ndo Mkongomani, na mpaka leo ukafika nchi za Dar es Salaam, za Nairobi, hata Maskati huko ukasema mimi ni Mzaire, watakuuliza wewe ni mwanafunzi wa mwalimu fulani. Na hapa tuko na Sheikh Hassan ni shahidi, walimpatia $750 ajili ya kusema tu yeye ni Mzaire anatoka Kongo. Wakamuuliza unamjua marhamu Ismail Baile? Akasema ndio, yuko hapa atashahidilia. Hapo Nairobi wakamridhia redio atangaze Uislamu,
Redio inaitwa Iqra. Kwa mzungumza
na baada ya hiyo redio kumpatia, wakampatia ruhusa ya kwenda kuingia katika mamisikiti za waashkari.
mimi namjua kwa sababu
Waashkari wengi ambao kwamba wako Kenya waliingia katika Uislamu kupitia almarhum Ismail Baile.
wengine alipita hapo
Alipofika hapo Dar es Salaam alipokelewa na mashekhe makubwa makubwa.
pale kulikuwa kunafundisha watu filisha filmu
Miongoni mwa wale mashekhe waliomkaribisha hapo Dar es Salaam ni yule ambaye kwamba yuko leo mufti katika mji wa Dar es Salaam, Dr.
sasa Dr. Bakar
Mubarak. Yeye ni miongoni mwa watu ambao kwamba walimpokea Muhammad Ismail Baile. Na huku tunaenda tunamalizia habari yake almarhum Ismail Baile. Ana mambo ambayo kwamba ni ya mastaajabu sana, inakuwa ni miongoni mwa miujiza zake. Miongoni mwa hizo miujiza za Muhammad Ismail Baile, mji wa Yemen ulikuwa debate baina ya Masuni na Mawahabi.
Habari yake ilikuwa inazagaa, wakamuitisha akaenda Yemen.
Alikuwa Muhammad Ismail vizuri.
Hajaingia katika madrasa Saudia wala Masri, lakini Yemen akaenda kuzungumza lugha ya Mayemen, Kiarabu kile cha ufasaha ya deba. Ni kama vile mimi nazungumza Kifaransa, lakini huenda siwezi kuweza Kifaransa cha deba. Lakini Muhammad Ismail alikwenda Yemen akazungumza deba, Kiarabu kia deba. Mayemen wote wakamshtuka, sema huyu ni mtu wa aina gani? Akarudi. Baada ya kurudi
Mawahabi nao
akakwenda tena katika mji wa Iraq.
hawana imani kwa vizuri kwambia.
Huko Iraq akakwenda kibiashara.
Wa Kristo.
Miujiza yake ya pili, alikwenda kwenye ubalozi ili apate visa ya kwenda Iraq. Anakuambia nipe visa, anamwambia visa utaipata na procedure. Mwenyezi Mungu akamfanzia miujiza. Yule ambaye kwamba yuko anamwambia procedure, anajisahau, anapiga stamp, anapiga kashe kwenye pasiporo yake, huku yuko anamwambia hautapata visa, kwenda ufanye procedure. Na huku marehemu Ismail kupata visa, akamata ndege akakwenda Iraq. Iraq alikwenda kwa habari ya dini, umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akarejea. Baada ya kurejea huko huko ikasikilikana ya kuwa ndio sehemu ambayo kwamba alopatiwa sumu. Huko ndiko sehemu alipewa sumu, na hiyo sumu haikutoka kwa Wairaki, ni habari ilitokea huku huku. Yule jamaa nataka mtumalizie naye, ni hodari sana. Maana yake si mpaka mimi ni msifu, maana ni bamkwe wangu. Wengine mlioni bamkwe wangu huyo, nikamsifu sana Watanzania nazungumza wangu, lakini kuanzia hiyo miaka za karne zilizopita mpaka leo hajakuwa na mfano wake.
Baba
Sisi wote tukapita kwenye mimbari tunakuwa tunamnukuu.
Ndio.
Mkaona Sefu yuko anazungumzia irabu za maulidi, irabu za nini, anakuwa anamnukuu. Sisi wote tunakuwa tunamuiba kidogo kidogo. Aliporejea akafariki. Angalia sasa jinsi alivyofariki. Yeye anafariki, ambaye kwamba alikuwa mufti wa Dar es Salaam akaoteshwa ya kuwa kuna mwamba fulani anafariki.
Sheikh Ahmed Juma Kasfusi.
Akaambia watu wake, nendeni mshughulikie hiyo maiti. Watu wakaenda wakashughulikia hiyo maiti, akaswaliwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza aliswaliwa kwenye msikiti wa Masuni hapo Dar es Salaam.
Ndio.
Jambo la pili, hiyo siku Tanzania nzima hapakuwa kazi, Zanzibar na mpaka na Dar es Salaam hapakuwa kazi.
Bendera.
Bendera wakaiacha katikati. Sio Mtanzania, ni Mzaire yule, lakini faida yake kafanya bendera ya nchi ya Tanzania wanaiacha katikati. Baada ya kumsalia katika msikiti wa Wasuni,
Mimi nampenda sana. Mimi nampenda. Nilikuwa Dar es Salaam na iko Dar es Salaam.
wakamswalia na msikiti mwingine, walimsalia mara mbili. Kwa kumalizia, wakamzika katika kaburi ambayo kwamba sio ya kila mtu.
Sasa kama Sharif.
Yeye kwanza sio Mtanzania, yeye sio sharifu, lakini maiti yake wakaizika katika makaburi ya masharifu ambaye kama anajua Dar es Salaam, nyuma ya Parquet General Centre-ville, ndio sehemu alimzika almarhum Muhammad Ismail Baile. Kwa muhtasari, hiyo ndio ilikuwa ni maisha yake, na sisi hatukupendelea sasa mwamba kama hiyo, sisi tukue tunapitisha masiku zake bure. Tanzania wanamfanzia dua kila mwaka, ambao sio wa ndugu zake. Hasa kwa nini sisi wa ndugu zake Mamba Kasenga mnajaa hapa, watu wa Kasongo tunajaa mji wa Goma, wenye Nonda, wenye Kasenga, wenye hiki na hiki. Kwa nini mzee kama yule tusikuwe tunamsomea dua? Kwa nini wazee kama wale waliotuacha Almarhum Zakaria tusiwatie katika dua kila mwaka tunaachilia. Kwa nini hivyo? Alhaji pembeni yetu mwenye msikiti hapa, kwa nini hatuwatie katika dua kila mwaka? Tunafanya inakuwa ni asiri, tudhihirishe dua ya wale wazee, ndio tutaipatia faida. Kwa hiyo Waislamu, hii ndio ilikuwa kwa mukhtasar maisha ya almarhum Ismail Bayile. Na sisi kama vile familia ya almarhum Ismail Bayile kupitia Papa Katolo, kupitia Pajafari, kupitia Hajati Bianifa, tunashukuruni sana nyinyi mashekhe wote ambao kama mko hapa, na nyinyi hivyo hivyo Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa katika hizi shughuli ambazo kama mnaacha makazi zenu ajili ya kuja kuitikia dua ya hawa wazee. Kwa wakati wa mwisho tutarehemu wazee wote wa mji wa Goma na mashekhe wote wa mji wa Goma kupitia hii siku ya leo ambayo kwamba tulipendelea tusome dua ya almarhum Al-Muhammad Ismail Bayile. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tudumu sana na kumuadhimisha na kumsalia Mtume Muhammad. Tudumu sana, hatutapata maisha katika dunia, hautapata starehe ya kuendelea kama haudumu kumsalia Mtume Muhammad. Shekhe walikuwa wanamuita jina yake wakati alikufa, walikuwa wanamuita Habibun Habibi, ndio walikuwa wanamuita Sheikh Muhammad, mpenzi wa kipenzi. Ni kama hapa Goma alikuwa mzee maarufu, alikuwa anaitwa Habibun Habibi, mpenzi wa kipenzi, marehemu mzee wetu Alhaji Zakaria bin Kuba. Manake alikuwa mpenzi wa Mtume, mtume mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Na hii kiini cha kumpatia marehemu Sheikh Muhammad sumu ni kwa sababu ya yeye kumtangaza Mtume Muhammad, kwa sababu ya yeye kumtangaza Bwana Mtume, alafu watu wakaona Sheikh Muhammad Ismail kwa nini atakuwa anazungumza zungumza tu ya Mtume ya Mtume tu, fitna ikafanyika, wakampa sumu. Wallahi, Mungu atujalie mwisho uliokuwa mzuri, na waliyekuwa sababu ya kufanya hiki kitu Mwenyezi Mungu awajalie na awasamehe. Lakini ule alikuwa ni muhodari katika hii nchi ya Kongo, hajawahi kupatikana shekhe mzungumzaji, au katika hii mashariki ya kati hajawahi kupatikana, kwa sababu watu wa nje wanamzungumza, lakini sisi wenyewe Wakongomani wasiojua fadhila na neema ya mtu, watu wanashindwa kumzungumza. Ni kama hivyo, mfano alifika hapa Goma akapokelewa na wazee wakina marehemu mzee Alhaji Zakaria bin Kuba, wakina marehemu Sheikh Muhammad Salim, wamempokea katika msikiti huyu wakazungumza na Sheikh Abubakar alikuwa ni mmoja katika wale ambao walimpokea marehemu Sheikh Muhammad Ismaila hapa katika mji wa Goma. Kwa kweli Waislamu pamoja na Sheikh Muzamil Idrisa, Waislamu, hii ni kitu ambacho kinaeleweka. Alikuwa ni shekhe mzuri, na hii mnasikia sifa yote alikuwa anazungumza. Shekhe alikuwa mzungumzaji wa kumzungumza Mtume Muhammad. Hata kuna wakati mmoja shekhe aliwahi kualikwa Sudan, alikwenda kuzungumza Sudan. Nisikudanganyika, wamewahi kukutana na marehemu Sheikh Abdul Hamid Kishki ambaye alikuwa Masri, wamekutaniana naye Sudan na Sheikh amezungumza. Mimi nibakia historia ndefu sana katika nchi nyingi za Kiarabu, Sheikh alikuwa anazungumza katika lugha ya Kiarabu. Basi Waislamu, hiki ni sababu ya kikao na hiyo sababu ya kukumbuka wazee waliokuwa katika mji huu. Huyu mji ulikuwa na wazee, kila mara nawaambiaga na ninasemaga katika mashekhe vijana wenye kuja wageni, mimi ni mmoja katika wale ambao walipata neema ya kukuta wazee vigogo wako hapa, na ninaikaa kati ya wazee wangu na kubahatika kuwazika wazee. Kumbe tujitahidi kila mwaka tukuwe tunajaribu kuwa na dua ya kurehemu wazee wetu, itakuwa kheri inshallah. Wenye watakataa wanakataa, lakini sisi tutaendelea na hiki kitu.
Kuita almarhum Muhammad Ismail Bayile mjomba. Baba kashafarika, lakini mama yao bado yupo, wangali wanamdekesha hapo mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa wazee wawili wanawatolea shukurani sana, ambayo kwamba hizo shukurani ziwe zinawaendea hata mpaka katika mafamilia zenu. Kwa hiyo na sisi kama vile ambaye kwamba tulizalika katika hiyo familia kwa kuoea katika hiyo kizazi, na sisi hivyo hivyo tunawapeni shukurani, ila tunawatakieni kila la heri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.